Hotuba ya mkuu wa majeshi na maono ya hayati Magufuli katika mikono ya Rais Samia Suluhu Hassan. Imeandaliwa na Abbas Mwalimu na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio. The Rich Voice ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF Jenerali Venance Salvatore Mabeyo ameuelezea mchango mkubwa uliotolewa na aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa vyombo vya ulinzi na usalama utaendelea kuwa alama isiyofutika katika vyombo hivyo. Jenerali Mabeyo amesema katika uhai wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivipenda vyombo vyote vya ulinzi na usalama na aliviwezesha kwa kadiri ilivyowezekana ili viweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Akitoa salamu za vyombo vya ulinzi na usalama katika uwanja wa Magufuli wilayani Chato mkoani Geita ilipofanyika misa takatifu ya mazishi ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Jenerali Mabeyo alisema Dr. Magufuli alivishirikisha vyombo hivyo katika miradi mikubwa ya kiuchumi, akiamini kuwa vita ya kiuchumi ni ngumu tofauti na vita nyingine yoyote duniani. Katika kuelezea umuhimu wa vyombo vya ulinzi na usalama katika mfumo wa uchumi wa sasa kwa maono ya hayati Dr. Magufuli, Jenerali Mabeyo alisema, na hapa ninamnukuu, "Hatuwezi kuwa na vyombo imara bila kuwa na uchumi madhubuti. Hatuwezi kutegemea misaada kuimarisha vyombo vyetu. Lazima tuimarishe uchumi wetu ili tuimarishe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama." Jenerali Mabeyo alisisitiza, katika zama hizi ambapo nguvu ya kiuchumi inachukua nguvu ya kijeshi kama kipimo sahihi cha ukuu wa nguvu ya nchi, Tanzania yenye uchumi imara ndio taifa litakaloibuka kuwa taifa lenye nguvu. Sambamba na hayo, mkuu wa majeshi kwa niaba ya vyombo vya ulinzi na usalama alimpongeza na kumhakikishia Rais Samia Suluhu Hassan kuwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama nchini vitaendelea na jukumu la kumlinda yeye kama rais na kumtii kama amiri jeshi mkuu, pamoja na kuwalinda Watanzania na mali zao pamoja na rasilimali zote za taifa kwa mujibu wa katiba. Kipekee kabisa, Jenerali Mabeyo alisema, aidha vyombo vya ulinzi na usalama vinakuhakikishia utiifu, uadilifu na uaminifu mkubwa kwako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kama ilivyo mila na desturi. Pia amemuhakikishia Rais Samia Suluhu Hassan na Watanzania kuwa nchi na mipaka yake iko salama na itaendelea kuwa salama. Hotuba hii ya mkuu wa majeshi ya ulinzi imegusia jambo muhimu sana katika dunia ya sasa, kama ambavyo hayati Dr. Magufuli aliliona, nalo ni uhusiano mkubwa uliopo kati ya vyombo vya ulinzi na usalama na uchumi imara. Hivyo basi, kupitia IBM Channel tutaeleza kwa kina zaidi na kufafanua uhusiano huo na umuhimu wake ili kila mtu apate kuelimika. Nikirejea hotuba Jenerali Mabeyo, kuna nukta moja muhimu alisema, na hapa ninamnukuu: na katika hali hiyo vyombo vyote vimeshirikishwa katika shughuli zote za kiuchumi. Katika kumbukumbu zangu nakumbuka tarehe 17 Mei mwaka 2018 aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizindua rasmi kituo cha uwekezaji cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kupitia Suma JKT kilichopo Mgulani jijini Dar es Salaam. Kituo hiki kina kiwanda cha ushonaji wa nguo mbalimbali zikiwemo sare za JWTZ na kiwanda cha maji ya Uhuru Park, chuo cha ufundi stadi, shule ya sekondari Jitegemee na ukumbi wa mikutano. Haikutosha, siku ya Ijumaa ya tarehe 8 Juni 2018 nikiwa nafuatilia taarifa ya habari ITV, nilimshuhudia mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania Jenerali Venance Mabeyo akieleza kuwa JWTZ itajenga kiwanda kikubwa cha kuchakata minofu ya samaki mkoani Mara ili kuondoa tatizo kubwa la ukosefu wa soko la samaki nchini. Lakini pia kama haitoshi, hivi karibuni mnamo mwezi Februari, hayati Dr. Magufuli alizindua kiwanda cha kushona sare za jeshi la polisi pale Kurasini, sambamba na jengo la ofisi ya mabweni ya chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam DPA. Kwa kuzingatia hotuba Jenerali Venance Mabeyo, nimeona ipo haja ya kueleza mambo machache ili sote kupata kuelewa nini alimaanisha katika kuzingatia maono ya hayati Magufuli.
Mambo hayo ni haya: 1. Survival, uhai wa dola au kuishi kwake. Namba 2, power, yani nguvu. Namba 3, self reliance, yani kujitegemea. Namba 4, national interest, yani maslahi ya taifa. Tukianza na survival, uhai wa dola. Neno hili kwa Kiswahili tunaweza kusema ni kuendelea kuishi au uhai wa dola. Kuendelea kuishi ndiyo lengo kuu na la kwanza la dola lolote duniani, kama ambavyo Waltz alibainisha. Kwa msingi huo, ili dola liweze kuishi linahitaji nguvu ama power kwa Kiingereza. Power ni nini au nguvu ni nini? Cloud mwaka 1962 alitafsiri power kama ifuatavyo: essential military capability, the elements which contribute directly or indirectly the capacity to coerce, kill and destroy. Kwa tafsiri yangu, kimsingi ni uwezo wa kijeshi, viambata ambavyo huchangia moja kwa moja ama kinyume chake kwenye uwezo wa kupambana, kuua au kuharibu. Ndiyo maana Jenerali Mabeyo alisema, katika zama hizi ambapo nguvu ya kiuchumi inachukua nguvu ya kijeshi kama kipimo sahihi cha ukuu au nguvu ya nchi, Tanzania yenye uchumi imara ndiyo taifa litakaloibuka kuwa taifa lenye nguvu. Tunachojifunza hapa ni kuwa ushiriki wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika ujenzi wa uchumi wa nchi kunasaidia kuinua uchumi kwa kuifanya Tanzania kuwa na nguvu za kiuchumi, lakini pia majeshi yetu kuweza kujitosheleza kwa nyenzo na rasilimali mbalimbali, na hivyo kuweza kulihakikishia dola ulinzi na usalama ipasavyo na kulipa dola uhai ama kulifanya kuendelea kuishi, kwa lugha ya Kiingereza tunasema survival. Kwa maana fupi, ikiishi Tanzania ndiyo nasi wa Tanzania tunaishi. Lakini kuishi huku kwa Tanzania kunategemea kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo navyo vinahitaji kuwa na nguvu ya kutosha kwa kushiriki katika ujenzi wa uchumi ili kuwa na nguvu thabiti na uimara wa kuilinda Tanzania. Je, tunaona uhusiano uliopo? Katika kusisitiza hilo, mwaka 2008 Ritchie aliandika, State constantly struggle for power because with it comes influence and a greater capacity to ensure national security and state survival in an uncertain and anarchic international environment. Kwa tafsiri yangu, madola siku zote hupambana kwa ajili ya nguvu, kwa sababu ndani yake huja uwezo mkubwa wa kushawishi kuhakikisha usalama wa taifa na kuishi kwa dola katika mazingira yasiyotabirika ya kutokuwepo kwa serikali ya dunia katika muktadha wa kimataifa. Hatuoni kuwa nguvu za vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinapelekea kuaminiwa katika kudumisha amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Nguvu hii inatokana na nini kama si uchumi? Kuna dhana ya usalama wa taifa ambayo imeibuliwa na Ritchie. Hapa ni nini hasa usalama wa taifa? Buzan na wenzake mwaka 1997 katika kitabu cha Security, A New Framework for Analysis alipata kueleza usalama ni ile hali ya kuwa mbali na vitisho vya ndani na pia kuwa huru kutokana na uvamizi wowote wa kigeni. Basi usalama ni dhana pana mno, inagusa chakula, yani usalama wa chakula, usalama wa maji, usalama wa afya, dola, nchi, mipaka, kanda na hata kimataifa. Kwa mantiki hii ya Ritchie ya 2008 na Buzan na wenzake mwaka 1997 ni kwamba kuna umuhimu kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kushiriki katika uchumi. Kwa mfano JWTZ kupitia mashamba ya vikosi ya JKT na viwanda kama cha minofu ya samaki, cha kushona sare za jeshi la wananchi na jeshi la polisi, maji salama na ya kutosha, mfano Uhuru Peak, afya kupitia hospitali za jeshi na kadhalika. Vitu hivi kwa ujumla vikiwepo vitasaidia askari na maafisa kuifanya vyema kazi yao ya kuhakikisha mipaka na uhuru wa kisiasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vipo salama, ilivyoeleza sera ya mambo ya nje ya Tanzania, Tanzania New Foreign Policy Principle, peji ya 12. Kwa mantiki hiyo basi, kumbe nchi ikikosa chakula cha kutosha na bora, maji ya kutosha na salama, na huduma za afya, kimsingi inakuwa si salama. Vitu hivi havipaswi kusubiri mtu mwingine akuletee, Hivyo kupitia hotuba ile, Jenerali Mabeyo anatufundisha dhana ya kujitegemea, yani kwa Kiingereza self-reliance, na ndiyo maana alisema hatuwezi kutegemea misaada kuimarisha vyombo vyetu, lazima tuimarishe uchumi wetu ili tuimarishe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Je, self-reliance ama kujitegemea ni kukoje hasa? Self-reliance, kujitegemea, kumetafsiriwa na chuo cha masuala ya uhusiano wa kimataifa cha Geneva kama to rely on one's own forces at a local level whenever possible and to use inputs from the national, regional or world levels only when local resource or know how are missing. Kwa tafsiri yangu, kutegemea juhudi binafsi kutoka vyanzo vya ndani ya nchi kila inapowezekana na kutumia nyenzo kutoka ngazi ya taifa, kanda ama dunia pale ambapo tu rasilimali kutoka vyanzo vya ndani ya nchi au utaalamu unapokosekana. Otatunde na wenzake mwaka 1985 walikazia kwa kusema self-reliance refer to deliberate process of strategy for ending dependence and promoting development. Kwa tafsiri yangu, kujitegemea ni ile hatua ya makusudi au mkakati ya kumaliza utegemezi na kuleta maendeleo. Kwa hiyo basi, kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kushiriki katika uchumi kwa kuanzisha maeneo ya uwekezaji kama lile la JWTZ ambalo lina kiwanda cha kushona nguo mbalimbali, kiwanda cha maji, chuo cha ufundi stadi na ukumbi wa mikutano, na lile la jeshi la polisi lenye kiwanda cha kushona sare za jeshi hilo, kiwanda cha viatu cha magereza Karanga, kiwanda cha viatu Kilimanjaro ambao ni ubia kati ya PSSF na jeshi la magereza, shamba la miwa la magereza na kadhalika. Kwa ujumla vinaakisi dhana hii ya kujitegemea kwa vitendo, lakini pia vinatekeleza dira yetu ya maendeleo ya 2025 na sera yetu ya mambo ya nje kwa mujibu wa katiba ambayo ndani yake ndimo yamo maslahi ya taifa. Je, nini maana maslahi ya taifa? Maslahi ya taifa, Hans Morgenthau alieleza kama ifuatavyo: the centrality of the concept of interest defined in terms of power. Kwa tafsiri yangu, msingi wa dhana hii ya maslahi hutafsiriwa katika muktadha wa nguvu. Akaenda mbali zaidi na kusema the objectives of foreign policy must be defined in terms of national interest and must be supported with adequate power. Kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili, malengo ya sera ya mambo ya nje ni lazima yatafsiriwe katika muktadha wa maslahi ya taifa na ni lazima yasaidiwe na nguvu. Nguvu hizi zinapatikana katika vyanzo vipi? Breton aliainisha vyanzo ambavyo sera ya mambo ya nje inaweza kusaidiwa navyo kwa kupewa nguvu na kufikia lengo kuu la kuishi, survival. Navyo ya kwanza ni population, idadi ya watu. Namba mbili ni social and political organization and cohesion, muunganiko wa kisiasa na kijamii. The economy, uchumi, na force or military au jeshi. Sera hii ya mambo ya nje ya Tanzania imefafanua katika ukurasa wa 13 Foreign Policy Objectives pale ilipoeleza to build a self-sustaining economy, preservation of national peace and security, as well as supporting regional and international endeavor for the creation of better and peaceful world. Kwa tafsiri yangu ni kujenga uchumi unaojitegemea, kutunza amani na usalama wa taifa, sambamba na kusaidia juhudi zote za kikanda na kimataifa kwa ajili ya kutengeneza dunia bora na yenye amani. Hivyo basi, hatupaswi kushangaa tunapoona vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaingia kwenye uwekezaji kama wa pale Mgulani, Kurasini, Kilimanjaro, Morogoro na Mara, kwa kuwa vinajenga mazingira ya kujitosheleza kwenye kila eneo, kuanzia mavazi, vyakula, maji, vitendea kazi na afya, ili viweze kutekeleza majukumu yake yaliyoainishwa kikatiba ipasavyo. Hayo ndiyo maono ya hayati Magufuli. Kutokana na hilo, watu wote tunapaswa kujifunza kuwa sisi kama Watanzania tunahitaji kuwa wazalendo ili kuweza kusaidia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, yaani jeshi letu JWTZ, jeshi la polisi, magereza, usalama na uhamiaji, sambamba nasi kujenga uchumi imara na unaojitegemea kwa Kufikia mwaka 2025 kama dira yetu ya maendeleo inavyotuelekeza. Ni jambo jema la heri kuona kuwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeanza kushirikishwa katika miradi mikubwa na ile ya kimkakati kama vile ujenzi wa ukuta wa Mererani, ujenzi wa ikulu ya Chamwino na uwekezaji katika kiwanda cha viatu Kilimanjaro. Lakini nafikiri ipo haja kwa vyombo hivi vya ulinzi na usalama viwezeshwe zaidi kwenye eneo la utafiti na maendeleo ili viweze kuzalisha bidhaa bora kwa teknolojia ya kisasa. Kwa mfano, kiwanda cha TITC maarufu kama Nyumbu kule Kibaha na kiwanda cha silaha kule Mzinga au Mazao vingeweza kusaidia majeshi yetu kujitosheleza kwa magari na hata kuuza silaha nje. Nchi kama Urusi iliwezesha kampuni ya Kamaz kwa kiasi kikubwa, huku Jamhuri ya Czech ikiwezesha kampuni ya Liaz kubuni na kutengeneza magari ya kisasa ambayo yamezisaidia sana nchi hizo. Si vibaya kuwekeza nyumbu kwa kina zaidi ili kutosheleza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na hata kuuza nje. Sambamba na hilo, kwa maoni yangu, nadhani kuna haja pia ya kuunda ama taasisi ama mamlaka itakayokuwa na wajibu wa kufuatilia miradi yote mkakati ya serikali, kubuni na kushauri maeneo ambayo serikali inapaswa kuingia ubia ili kulinda maslahi ya taifa. Mfano kwenye madini tumeona hilo. Lakini vipi kuhusu kwenye sukari, mafuta ya kupikia na simenti, ambako wafanyabiashara wasio wazalendo wamekuwa wakitumia kuumiza wananchi wanyonge wakati fulani? Tena ingefaa taasisi hii ingehusisha wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama ili kuipa ufanisi zaidi. Binafsi nina imani kubwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwa atafuata nyayo za mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama alivyoahidi wakati akihutubia waombolezaji pale Dodoma na Chato, na zaidi kama alivyosema, nchi ipo kwenye mikono salama. Imeandaliwa na Abbas Mwalimu na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.